Kwanza nikushukuru sana, umeniuliza swala la msingi. Katika jambo hili kuna mambo kama manne. La kwanza limejitokeza swala zima la ukabila ambalo ni jambo baya sana. Na niliwahi kutoa mfano mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani mwaka 1982, waziri wangu alikuwa Kimario. Lakini baadaye 83 akaja Mzee Natepe anatoka Zanzibar. 84 akaja Salmini Amour anatoka Zanzibar. Kwa hiyo kutoka Zanzibari kuwekwa katika wizara moja sio jambo geni, ni jambo la kawaida. Sinalo limetawala katika swala la bandari. Lakini hata sasa hivi tumeshuhudia wizara ya mipango na uwezeshaji wamechaguliwa wote kutoka bara, wala hakuna tatizo lolote, na tupena hata imani ni aina moja, lakini hakuna tatizo. Ndio Tanzania. Utanzania tunaotaka kuujenga ni kwamba sote tuishi kwa amani na utulivu. Hilo la kwanza. La pili, imetoka jambo lenyewe la biashara likaingia katika siasa, na lenyewe sio sahihi hata kidogo, kwamba watu wamelipeleka jambo la biashara kwenda kwenye siasa. Tuzungumze mantiki ya biashara yenyewe. Je, tuna faida katika jambo lenyewe? Kama unaondoka kwenye trilioni 7 unafika kwenye trilioni 26, hivi unaachaje kuingia kwenye biashara hiyo? Itakuwa ni akili ya kipumbavu sana. Kwa vile kwanza mimi nasema tutenganishe yale ya kibiashara na yale ya kiuchumi na yale ya kisiasa. Haya mambo yaende tofauti, vinginevyo nchi itadidimia sana. Na huko nyuma utakumbuka sisi wengine tulisema kwamba siasa isitawale uchumi, uchumi utawale siasa. Sasa hivi wanataka siasa itawale uchumi, si sahihi. Rais anataka uchumi utawale siasa. Tuwe na uchumi strong, watu wapate ajira, watu wapate mapato, serikali ipate mapato au taifa lipate mapato na uchumi wetu ukue. Sasa huwezi kwenda katika siasa hizo kama sasa hivi huhakikishi kabisa unajenga teknolojia nzuri, unajenga manpower nzuri, yani wafanyakazi, unajenga rasilimali za kufanyia kazi. Sasa hizo hazipatikani kama hujipata kutoka nje. Na ndio mimi argument yangu kubwa kwamba je, katika mkataba huu tunapata ajira? Ndio. Tunapata mapato ya kutosha? Ndio. Tunapata teknolojia ya kutosha? Ndio. Unataka nini zaidi kuliko hicho? Taifa lolote ambalo limeendelea lina mambo hayo matatu: lina mtaji wa kutosha, lina teknolojia ya kutosha, lina hakika kabisa ina manpower ya kuweza kufanya kazi. Na manpower ya kufanya kazi lazima ipate teknolojia ya kuweza kujua namna ya kufanya kazi. Tanzania tuna leki hilo. Ndio maana bandari mpaka leo inachangia 2.7 trillion, inashindikana 7 trillion kweli, inashindikana kwa sababu hakuna teknolojia. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo la msingi sana, tumeanza kuingia kwenye mambo ya udini katika hili, na lenyewe sio healthy, kwa sababu Tanzania tushatoka tukotoka. Na mimi nakumbuka statement ya Mwalimu Nyerere alisema hivi, hakuna Mzanaki Mtanzania zaidi kuliko Mpemba, wala hakuna Mpemba Mtanzania kuliko, wote ni Watanzania na wote wana haki sawa katika Tanzania. Hili ni jambo la msingi sana. Tunajenga taifa katika miaka 60 la umoja na maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo ningeomba wenzangu wanaozungumza haya, kama kuna mapungufu tuyajadili. Jambo jingine la msingi sana, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu mkataba huu umekuwa hadharani. Tumekaa kwenye bunge zaidi ya mikataba 2000 imepita katika serikali, hakuna hata mkataba mmoja umeletwa kwenye bunge. Huu wa kwanza kabisa. Kwanza tunge appreciate kwamba angalau kwa mara ya kwanza tumeona mikataba hadharani. Unakumbuka hata mkataba wa muungano unajua ulidaiwa sana mpaka ukatoka, haikuwa rahisi. Kwa hivyo nisisema hii ni fursa tumepata, tuitumie vizuri, tusiitumie kwa hasira, halafu tusitumie maneno ya kejeli kumdharau rais, kudharau serikali. Hawa ni watawala wa dola, tumewakabidhi wenyewe katika nchi. Kuna hitaji kwa kweli kuwa nao na kufanya nao kazi. Mimi nafikiri serikali imepanga jipanga vizuri, wamesikia maoni ya wananchi, na rais wetu ni msikivu tu, naamini kasikia na naamini kabisa atakaa kitako. Yale mambo ya msingi yaliyosemwa yatafanywa kazi, yale ambayo si ya msingi tutaachana nayo, lakini cha msingi uwekezaji uendelee. Na hapa kuna ushindani mkubwa. Kenya wanawataka hao jamaa, Angola wanawataka hao jamaa na kadhalika na kadhalika. Tukifanya mchezo tutakosa, tutakuwa wale usema tunafanya kazi ya joka la mdimu. Maana wengine wanasema ondoa mkataba. Ukiona mkataba maana yake nini? Maana yake ukatafuta tena mwekezaji upya, uchelewe, wenzako wanakusubiri katika biashara, hakuna. Ni vizuri tuhakikishe kabisa tunaendelea na biashara hii, tunafanya biashara, tunasaidiana, tunashirikiana. Kama kuna makosa tukae pamoja tuyatatue makosa. Kelele haiwezi kusaidia. Kama kuna tatizo la kisheria, anayetatua tatizo la kisheria ni mahakamani. Mkataba ukishapita, katiba ikishatungwa, kama una wasiwasi nao nenda mahakamani. Na wenzetu wamekwenda mahakamani, tusubiri mahakama iamue. Lakini sisi nasema tuendelee na biashara, na mimi naomba serikali iharakishe uwekezaji huu uanze haraka iwezekanavyo.